Cha bendera. Watakuja na bendera 4 kulingana na vyama tulivyo navyo hapa kanisani, na hivyo ninaomba fundi mitambo uweze kuwaruhusu kwa ajili ya kuingia. Na kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote linahamasisha na kuelekeza makanisa kufuata utaratibu kama huu kabla ya vijana kuingia katika mafunzo na shughuli zote za vyama. Na tukio hili ni tukio la kwanza Mara Conference, sisi tukiwa wa kwanza, lakini litakuwa ni tukio la kwanza kabisa katika kanisa la Mukendo.
Vijana wapo wamependeza na hakuna furaha nyingine ya kijana tofauti na furaha hii.
Red eyes right.
Wakiwa wanajongea taratibu, walioko mbele ni watafuta njia na tunaona wakiwa katika sare zao na wakiwa wamependeza. Nyuma yao ni vijana wakubwa ya wao nao wakiwa wamebeba bendera zao. Nikwambie mpendwa ambaye unatazama sasa, hakuna furaha ni bendera ya chama cha watafuta njia ambao ni vijana wanaoanzia umri wa miaka 10 mpaka 15.
Eyes
Lakini bendera inayofuata hapo nyuma yenye rangi ya udhurungi, hii ni bendera kwa ajili ya chama cha mabarozi.
Na iliyobaki ni ya vijana wakubwa yani wao ni miaka 22 kuendelea.
Asante sana. Wanasogea kwenda kuziweka bendera mahala pake,
Naam.
wanarudi kuchukua nafasi zao.
Na ukitazama Venture Club.
Wavumbuzi hawa wao wanakuja wakiwa wameshikilia mishumaa,
Lakini mbali na mishumaa naona wavumbuzi wakiwa wamependeza sana. Bwana jamani, tuwapungie mikono, si wamependeza? Vijana ni wakakamavu na wanazidi kujongea. Wewe mzazi ambao mwanao hayuko hapo, mi nadhani unaona tofauti.
forward march.
nao akimtumikia Mungu katika umri ambao ni mdogo.
Na kwa kila mmoja ambaye ameweza kupita katika vyama hivi, kijana anasikia furaha ya pekee ambayo hajawahi kuisikia. Ni vijana watafuta njia wakiwa wamependeza katika sare zao. Hawa wanaanzia umri wa miaka 10 mpaka 15. Na nikwambie wewe mzazi, ni fahari kubwa na ni furaha sana kwa mtoto aanzapo kumtumikia Mungu angali mdogo kabisa, na njia hiyo hawezi kuiacha hata atakapokuwa mzee na mtu mzima kabisa.
Asante sana.
Ongozwa na madam.
Asante sana, inapendeza. Najua Kale Magogwa utakuwa unafurahi sana, kuna kitu unakikumbuka. Inapendeza sana kumtumikia Mungu. Amina kanisa.
Amina.
Asante sana. Hata mzee Mendi kafurahi pia.
Ndivyo. Lakini uzuri wa mambo haya, mambo mazuri kujirudia ni nadra sana. Kwa hivyo vijana, tupatapo fursa ya kumtumikia Mungu tuweze kumtumikia, maana baraka zake hazitoacha kuwa pamoja nasi. Ni gwaride makini kabisa la vijana wakubwa wakubwa.
Asante sana vijana.
Nikitazama naona kikosi kingine kinaingia wakiwa wamependeza. Kikosi kimoja kikiwa kinatoka, kingine kinaingia, vivyo hivyo nacho ni kikosi cha walio. Ni furaha na shangwe katika mioyo yao, maana fursa hizi ni chache na unapopata uitumie vema.
Zoezi la mishumaa na vikosi vya mishumaa ndivyo vinavyohitimisha zoezi lao la usimikaji wa mishumaa, na kikosi makini kabisa wakiwa wanamalizia zoezi na kujiandaa kutoka. Asante sana vikosi vyote na gwaride, nasi tunaona wanapendeza. Ewe mzazi, kipo kitu cha kujifunza. Nikitazama mbele yangu katika lango hili, vivyo hivyo naona kikosi kingine makini kabisa kikiwa kikiongozwa na dada Happy, na vijana ni wakakamavu na watulivu ndani ya Kristo. Wanapendeza hawapendezi jamani, na Bwana azidi kuwabariki. Ewe mzazi, una kila sababu sasa ya kumwachilia mwanao na kumruhusu kuweza kushirikiana na wengine katika kumtukuza Mungu kupitia vyama hivi. Nikitazama sasa naona vijana wakubwa wamekwisha kufika langoni, nao wanaanza kuingia wakiwa wanaongozwa na dada yangu Penwell. Wazazi wa watafuta njia wao nao wakiwa wanajongea kwa matching makini kabisa, wanaingia. Na pia nikitazama na waona vijana wakubwa wanaingia wakiwa wanapendeza sana, na jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
Wewe mshiriki jamani, tunaweza tukawapungia, maana mambo ni moto na yanapendeza. Lakini kitazama huku kwingine ninawaona vijana wengine wa kiume wakakamavu kabisa, wakiwa ndani ya Kristo. Jamani, tazama gwaride yako tu ni macho. Hakika wanapendeza na wanamsifu Kristo. Tunaweza kuwapungia kama ishara ya kutambua kile wanachokifanya, na Bwana awabariki sana. Zoezi la kuingia likiwa linahitimishika kabisa, mwisho namuona Madam Ellen Daudi ambaye yeye ni madam wa watafuta njia, na huku pia wanaingia walimu wa baadhi ya vyama ikiwemo pia ni vyama vya wavumbuzi mpaka chama cha watafuta njia, na mwisho kabisa ni viongozi wa chama cha vijana ambao ni ambasada pamoja na ya.
Asante sana. Asante. Kunja ngumi ya kike. O E Y Mashahidi wa Yesu, chama kizuri chenye kusudi kubwa, kinatupendeza vijana wa kiume pia wa kike. Mashahidi wa Yesu, tuna ahadi nasi tunaitunza katika kazi sisi hatuogopi. Yesu tutangaze injili yake. Mashahidi wa Yesu. Asante wanachama, chukueni nafasi zenu mkae ndani ya kanisa. Pathfinder, ambaye wewe umekuwa ni kiongozi wa vijana kwa conference yetu Mara, nami kwa niaba ya kanisa ninapenda kukukabidhi vijana hawa ambao wanachama katika chama cha wavumbuzi ni wanachama 30, Watafuta njia ni 35, mabalozi ni 36, vijana wakubwa 108, ili waweze kutunzwa na kutambuliwa na kanisa la kiulimwengu. Ninaomba kukabidhi.
Wamepokelewa na Mungu wetu mwema, awatunze salama na kuwafundisha yote yatakiwayo kwa utumishi na wokovu wao, wao pamoja na wazazi wao, pamoja na ndugu zao na majirani zao. Amina.
Amina kanisa. Asanteni sana. Sasa ninaomba niwaite wazee wote wa kanisa. Sogea hapa. Nitaita na wazazi wote. Tukio linalofuata hili ni tukio la uvishaji wa skafu kwa ajili ya hawa wanachama. Wazazi sogeni, jipange kule nyuma. Jipange kule nyuma wazazi pamoja na wazee, simama kule nyuma. Wavumbuzi sogeni hapa mbele kidogo. Piga hatua moja mbele, ya pili tena, ongeza. Wasaidie kuondosha hizi scarf. Naomba utulivu, naomba utulivu. Naomba utulivu. We endelea taratibu, ila minong'ono.
Yeye ndiye Bwana, jina li heri kwa wenye heri siku zote.
Mzazi
Emmanuel jina lake, Mungu pamoja nasi.
simama mbele ya mwanao, simama mbele, usimame nyuma. Tukio hili ni la kuwavisha wanachama chama cha wavumbuzi. Naomba muwavishe. Amina kanisa. Malezi yoyote yale, mzazi mlezi hapaswi kurudi nyuma. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa kufanya hivi, mtoto atakumbuka kitu fulani kilichofanyika katika kanisa. Atadumu kumtumainia Mungu. Asanteni sana. Geuka, wavumbuzi geuka. Wavumbuzi kule geuka. Sogea mbele kidogo. Wazazi sogea kidogo. Sogea. Mwanachama sikuwa mbele, mzazi anasimama nyuma. Simama nyuma ya mwanao. Sogea mbele kidogo, sogea mbele. Sogea mbele. Sasa tunaovisha hawa watoto ambao ni watafuta njia. Zoezi sogea nyuma hapo. Haya, tumvarishe sasa. Mvike mwanao scarf. Mvike mwanao scarf. Vike kwa uzuri. Amina kanisa. Kamwe usimuache mwanao katika mahitaji atakayokuletea yahusuyo chama. Mahitaji, akihitaji kitabu cha nyimbo, Biblia na mahitaji yote, mhudumie mwanao na Mungu atakubariki zaidi. Haya, chukueni nafasi zenu kule watafuta njia. Haya, naomba tuwavike hawa mabalozi picha sasa. Na scarf, sorry. Napata picha nzuri. Ni lini tutawajulisha baadaye. Kwa Mara ya kwanza pia kanisa la Mukendo, mara ya pili litaonekana ulimwenguni kupitia chombo cha kanisa. Asante sana. Haya yote yanawezekana tu kwa hisani yake Yesu Kristo. Haya, asante sana. Irene anatoa mkono. Mchango wako tunautambua. Ninyi
Visha. Kuna tukio zuri kama hili la kuweka wakfu kwa ajili ya utumishi wa kazi ya Mungu. Na mvasheni haraka. Aya, asante. Asante. Aya, waende nyuma, mwendeni nyuma.
ni tukio la kutangaza huduma iendelee, na tukio hili ama tamko hili litatamkwa na mkurugenzi idara ya vijana Mara Conference ambaye ni Pastor Edward Arias. Pastor, karibu.
Ninatangaza hii sherehe ya uingizaji wa wanachama wa klabu ya wavumbuzi, watafuta njia, mabalozi na vijana wakubwa sasa iko katika utaratibu kwa mujibu wa miongozo ya huduma hii. Bwana ibariki. Amina.
Asante. Sasa naita mvumbuzi mmoja kwa ajili ya tamko aliyeandaliwa, tafuta njia mmoja, balozi mmoja na vijana wakubwa mmoja. Wakati wote
Na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Sisi wavumbuzi sasa tunamgeukia Roho Mtakatifu aliye nuru ya kweli, ambaye atawasha moto wa uhai kwa wavumbuzi wote katika chama chetu. Tunamuomba Roho Mtakatifu atupatie sisi wavumbuzi roho ya heshima, kusoma kwa bidii neno la Mungu, kuimba kwa furaha, kujifunza kuwa na ufahamu wa mema na mabaya na kuwa wema daima. Kuamka katika usingizi wa kiroho na kutangaza ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14 mstari wa 6 mpaka wa 12 kwa ulimwengu wote. Tunaomba roho ya kufanya kazi kwa bidii, kung'aa kwa ajili ya Kristo, kujenga mwili na akili na pia kuwasaidia wengine.
Amina. Mtafuta njia mmoja sogee mbele hapa tupatie hilo tamko.
Sisi watafuta njia tunamgeukia Roho Mtakatifu aliye nuru ya kweli, ambaye atawasha moto wa uhai kwa watafuta njia wote katika chama chetu. Tunamuomba Roho Mtakatifu atupatie sisi watafuta njia roho ya heshima, kusoma kwa bidii neno la Mungu, kuimba kwa furaha, kujifunza kwa ufahamu wa wema na mabaya na kuwa wema daima, kuamka katika usingizi wa kiroho na kutangaza ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 12 kwa ulimwengu wote. Tunaomba roho ya kufanya kazi kwa bidii, kung'aa kwa ajili ya Kristo, kujenga mwili na akili na pia kuwasaidia wengine.
Amina.
Sisi mabalozi sasa tunamgeukia Roho Mtakatifu aliye nuru ya kweli, ambaye atawasha moto wa uhai kwa mabalozi wote katika chama chetu. Tunamuomba Roho Mtakatifu atupatie sisi mabalozi roho ya heshima, kusoma kwa bidii neno la Mungu, kuimba, kuwa na furaha, kujifunza, kuwa na ufahamu wa mema na mabaya na kuwa wema daima, kuamka katika usingizi wa kiroho na kutangaza ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14:6-12 kwa ulimwengu wote. Tunaomba roho ya kufanya kazi kwa bidii, kung'aa kwa ajili ya Kristo, kujenga mwili na akili pia na kuwasaidia wengine.
Sisi vijana wakubwa sasa tunamgeukia Roho Mtakatifu aliye nuru ya kweli, ambaye atawasha moto wa uhai kwa vijana wakubwa wote katika chama chetu. Tunamwomba Roho Mtakatifu atupatie sisi vijana wakubwa roho ya heshima, kusoma kwa bidii neno la Mungu, kuimba, kuwa na furaha, kujifunza, kuwa na ufahamu wa mema na mabaya na kuwa wema daima, kuamka katika usingizi wa kiroho na kutangaza ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 12 kwa ulimwengu wote. Tunaomba Roho Mtakatifu, tunaomba roho ya kufanya kazi kwa bidii, kung'aa kwa ajili ya Kristo, kujenga mwili na akili na pia kuwasaidia wengine.
Amina. Sasa Pathfinder wanne sita walioandaliwa kwa ajili ya maana zile katika madarasa, sogea mbele. Maana yake ni hii, katika madarasa
Ya hapo, kabla ya hapo,
wapange hapo, sawa. Subirini kwanza.
ita wale
Sasa ninakuita,
viongozi
naomba wazee wa kanisa wote waje, mchungaji na wahazini, mwazini mmoja, karani wa kanisa mmoja. Mtavishwa scarf na ndipo mtakwenda kwenye hili. Na zoezi hili litafanywa na mzee wa kanisa, mchungaji pamoja na master guide. Master guide, shika scarf moja. Mzee Isaya Malima.
mmoja baada ya mwingine, nawasha mshumaa mmoja. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Asante sana. Hiyo ni kwa ajili ya mabalozi, kwamba Nuru ya mabalozi yaangaze kwa walimwengu wote. Nuru ya Yesu itembee kila kona, watu wapate kuokolewa. Sawa. Asante sana. Tunawasha nuru, ishara kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, kwamba vijana ni nuru ya ulimwengu, na Yesu ndiye nuru ya kweli itakayowaangazia watu wote walio gizani waweze kumjua muumbaji na mkombozi wetu. Yesu anapokuja mara ya pili, sote kwa pamoja tuweze kupata ufalme wa Mungu. Na hivyo ndio maana hawa viongozi wanawasha mishumaa, ishara ya kwamba mabalozi watakuwa ni nuru kwa ulimwengu, wataangaza kwa watu wote, kila kabila, jamaa, walioko magerezani, hospitalini, yatima, kila mtu ambaye anamhitaji Yesu Kristo ataangaziwa nuru yake. Bwana wabariki sana. Basi tuna haki sasa ya kuwasha mishumaa ya. Kila mshumaa unawakilisha kitu fulani. Ndio, washa hii hapa. Kila mshumaa unawakilisha madarasa yao, mitaala yao, masomo yao wanayosoma, ili baada ya kuhitimu waangaze ulimwenguni na nuru yao, Yesu akiwa ndani yao, wakaangaze kote kote katika dunia yenye shida, yenye dhambi, yenye magonjwa mengi, dunia ambamo hakuna amani kabisa, ni giza nene limetawala, na kanisa ni nuru kwa ulimwengu. Na kila mmoja anakumbushwa kwamba Yesu wetu ambaye yuko ndani ya mioyo yetu aangaze watu waokolewe. Hatuna muda wa kulala na kusinzia, maana dunia inaangamia, wanadamu wanaangamia katika dhambi, maovu mengi, utandawazi, vijana wanapotea katika mambo ya utandawazi na kadhalika. Sasa kanisa linakumbushwa ya kwamba liwe nuru kwa ulimwengu, ili msoma hii yote iangazwe kwa uweza wa Roho anayeokoa wanadamu. Yesu yuko mlangoni anakuja, na hatuna muda wa kupoteza kama jeshi ambao liko katika utumishi. Mungu awasaidie sana kila mmoja kuwa na moto wa uhai, ili kazi hii isonge mbele na Yesu aje, twende zetu mbinguni tukaishi maisha ya amani milele na milele na milele. Ya mnakumbushwa kwamba mtaenda kuangaza popote mtakapokuwa, ofisini mwenu, kama mna kazi maalum serikalini, kama ni walimu, mkaangazie walimu wenzenu nuru hii ya Bwana. Kama ni maskari, kawaangazie maskari. Kama ni wakulima, kawaangazieni wakulima. Kama ni wafanyabiashara, kawaangazieni wafanyabiashara. Kama ni manesi, mkaangazie manesi wenzenu nuru ya Bwana, na wagonjwa wapate kumjua Yesu Kristo. Tunahitimisha na kuwavisha sasa skafu za wavumbuzi zimepatikana, ili tuwashe mishumaa ya watoto wadogo na wao wakaangaze. Tuko tayari sasa kuwasha mishumaa inayowakilisha madarasa ya wavumbuzi, na kila mshumaa ukiwakilisha darasa moja, yako madarasa 6, ili watoto wadogo nao wawe na nuru ya Bwana. Ya watoto wadogo, Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa watu kama wao. Na watoto hao wataokolewa pia kwa imani zetu. Imani ya mzazi itamuokoa pia mtoto wake. Mlee mtoto. Kule Rorya kuna mtoto alimuokoa mwenzake. Alimuokoa mwenzake, mtoto mdogo. Mwingine alimuokoa baba na mama, akafa, baba akaokolewa. Ni kisa kirefu. Watoto wana nuru kubwa sana, na Bwana anatamani kuwatumia watoto wadogo. Kila Mtoto anayezaliwa akifundishwa habari za Yesu na akitumwa ulimwenguni ana uwezo mkubwa wa kuokoa wengine. Tuwatumie watoto wetu hawa ambao Bwana ametupatia, ili wazazi na watoto wote kwa pamoja tuingie kazini mwa Bwana. Yesu anakuja na kila mtu ana haki ya kufanya kazi ya Bwana. Unakutana na watu gengeni, unakutana na watu barabarani, kule hospitalini, kule magerezani, wafungwa wanabatizwa kila kona. Ndugu zangu wapendwa, tunawasha mishumaa ya watoto wavumbuzi, wale watoto wadogo wa miaka 4 hadi miaka 9. Hawa ni nuru ya ajabu. Wako mashuleni, wana watoto wenzao, wanaweza kusimulia visa vya Biblia na hata wengine wakaelewa habari ya Yesu Kristo. Naona nuru inawaka na mishumaa tu imeperea. Kila mmoja angeshikilia mshumaa siku ya leo. Ni maskini tu, kila mmoja angeshikilia mshumaa na ingewaka kama nuru, na Roho wa Bwana kuanzia leo na kuendelea angetumia kanisa la Mukendo kufanya kazi kubwa zaidi kuliko kawaida, na Bwana angetukuzwa katika mji wa Musoma. Tumemaliza eh? Basi kama tumemaliza, tunaenda sasa hatua inayofuata. Kwa sababu ya muda turuke mengine. Turuke mengine. Turuke mengine. Wazazi sasa mnaweza mkaenda kukaa. Hizo skafu mnaweza mkawapatia wenye nazo ili sasa wazitunze mahala, alafu tuendelee na huduma hii kwa sababu ya muda tu. Asante mzee wangu, asante sana. Barikiwe sana mzee wa kanisa, barikiwe sana. Barikiwe sana. Tumuite sasa kiongozi wa mkurugenzi wa wavumbuzi. Yes, kabla ya hapo pastor sasa aweze kusoma fungu ambalo linaendana na uwashwaji wa mishumaa. Karibu pastor.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. 15. Wala watu hawawashi taa na kuweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Asante wakurugenzi wote.
Sasa inawaka moto.
Na matamko hayo yataletwa na kila mkurugenzi kulingana na chama chake.
Mioyo ya wavumbuzi sasa inawaka moto wa uhai ndani yao, kama mishumaa hii inavyowaka ikiwakilisha kila darasa. Mishumaa hii inayowaka inawakilisha mambo mazuri katika mipango ya wavumbuzi tutakayofanya. Inawakilisha maadili ya juu ambayo klabu inasimama na ukuaji ambao kila mvumbuzi atakuwa akiwa mwanachama wa klabu hii.
Asante. Mungu awabariki sana.
Watafuta njia. Mioyo ya watafuta njia sasa inawaka moto wa uhai ndani yao, kama mishumaa hii inavyowaka ikiwakilisha kila darasa. Mishumaa hii inayowaka inawakilisha mambo mazuri katika mipango ya watafuta njia tutakayofanya. Inawakilisha maadili ya juu ambayo klabu inasimama na ukuaji ambao kila mtafuta njia atakuwa akiwa mwanachama wa klabu hii.
Mioyo ya mabalozi sasa inawaka moto wa uhai ndani yao, kama mishumaa hii inavyowaka ikiwakilisha kila darasa. Mishumaa hii inayowaka inawakilisha mambo mazuri katika mipango ya mabalozi tutakayofanya. Inawakilisha maadili ya juu ambayo klabu inasimama na ukuaji ambao kila balozi atakuwa akiwa mwanachama wa klabu hii.
Mioyo ya vijana wakubwa sasa inawaka moto wa uhai ndani yao, kama mishumaa hii inayowaka ikiwakilisha kila darasa. Mishumaa hii inayowaka inawakilisha mambo mazuri katika mipango ya vijana wakubwa tutakayofanya. Inawakilisha maadili ya juu ambayo klabu inasimama na ukuaji wa mambo. Kila kijana mkubwa atakuwa akiwa mwanachama wa klabu hii.
Mungu awabariki.
Nane za chama cha watafuta njia. Ya kwanza, kushika somo la asubuhi na kuomba. Nitakuwa na maombi mengi na usomaji wa Biblia kila siku ili kupata nguvu ya Roho Mtakatifu.
Sheria ya pili inasema kufanya sehemu yangu kwa uaminifu. Kwa nguvu za Mungu nitawasaidia wengine na kufanya majukumu yangu kwa uaminifu. Sheria ya tatu inasema kutunza mwili wangu, nitakuwa na kiasi katika mambo yote na kuzingatia mazoezi ya juu kwa ajili ya afya yangu.
Sheria ya nne inasema kuwa mwangalifu na kile nitazamacho, sitakuwa mwongo, kudanganya au kugushi, na nitadharau mazungumzo machafu na mawazo mabaya.
Sheria ya tano inasema kuwa mwadilifu na mtii. Nitakuwa mkarimu na mwenye kuwafikiria wengine kwanza, nikiakisi upendo wa Yesu katika ushirika wangu wote na wengine.
Sheria ya sita inasema kuheshimu mambo matakatifu. Wakati wa ibada yoyote nitakuwa mtulivu, mwaminifu na mwenye heshima.
Sheria ya saba inasema kuwa mtumishi wa Mungu, nitahakikisha kuwa ninawatangazia wengine habari njema za Yesu.
Sheria ya 8 inasema daima kutangaza neno la Mungu, daima nitaishiriki imani yangu kama alivyofanya Yesu.
Moduli ya kwanza. Katika moduli hii ya kwanza ihusuyo wanafunzi, tunaangalia kwamba ili mtu aweze kuwa balozi wa Kristo anahitaji kuaksi nguvu kutoka kwa Kristo, na hapo ndipo atakayekuwa balozi mwaminifu. Na kitu cha pili, kuelewa kwamba mafanikio ya balozi yanategemea tu pale ambapo atatoa mwili wake kuwa kama hekalu takatifu kwa Mungu. Lakini kitu namba tatu ambacho kinahusu mabalozi ni kuelewa kwamba ukuaji wake utategemea namna ambavyo atajitoa kwa Kristo kutegemeza huduma yake. Lakini pia balozi ni mwakilishi wa ufalme wa Mungu duniani katika vita kuu na kali ambayo muda tu punde Bwana ataikata. Kwa mahitaji makuu matatu: kutiwa nguvu na Mungu, kutegemea nguvu za Kristo, mafanikio pamoja na kuaksi nuru kutoka kwa Kristo. Atakapoyafanya hayo atakuwa mwakilishi mzuri duniani na mbinguni.
Katika moduli ya pili tunajifunza kuhusu uongozi. Hapo katika uongozi kuna mambo yafuatayo ambayo inafaa tuyafuate. Moja, kuwa na mtazamo wa kibiblia wa uongozi. Mbili, kutambua kila mtu ana fursa ya kuwa kiongozi. Tatu, kukuza stadi kuongoza kwa ufanisi. Amen.
Katika moduli ya tatu tunajifunza kuhusu uinjilisti, namna ya kushiriki vikundi vidogo vinavyolenga ukuaji wa kiroho na uinjilisti, namna ya kuandaa ushuhuda binafsi utokanao na huduma ya uinjilisti, namna ya kushuhudia Yesu kwa wengine na mpango wa wokovu, kuelewa umuhimu wa ujumbe wa Adventista wa Sabato kwa ulimwengu, kuelewa uinjilisti unaolenga jumuiya kama zoezi la uvunaji, kuelewa nafasi ya uinjilisti wa hadhara katika utume wa Adventista wa Sabato.
Ya mahitaji yao, karibuni.
Katika ya hitaji la kwanza linahusu masharti ya awali. Moja, vijana kuwa washiriki wa kanisa wenye mienendo mizuri, kwamba Tuwe wasomaji wazuri wa neno la Mungu, turudishe zaka na kutoa sadaka, na tuwe vijana wenye maombi mengi. Pili, kanisa lielewe kinachoendelea na kutupatia support inayohitajika kwa utukufu wa Mungu. Tatu, kuwa raia wema katika nchi yangu na nchi nyingine. Nne, kutumikia katika chama na kuwasaidia vijana wengine kukulia wokovu. Tano, kukamilisha kozi ya msingi ya wavumbuzi na watafuta njia ambayo ina maelekezo mengi ya uongozi kwa kuhudumia vijana wadogo.
Hitaji la pili linasisitiza kujiendeleza kiroho, ambayo usomaji wa kitabu cha Njia Salama kilichoandikwa na Ellen G. White, kuwa ibada ya maombi binafsi kwa kutumia mwongozo uliokubalika na vitabu vya Injili, usomaji wa kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote cha Ellen G. White, kujizoeza maisha ya utauwa kwa kuwa mwanafunzi wa kweli wa Kristo, kushiriki katika uinjilisti wa namna mbalimbali, uelewa mpana mafundisho makuu wa Adventista wa Sabato na imani za msingi 28.
Hitaji la tatu, hitaji hili linahusu kujiendeleza katika stadi mbalimbali, ambapo katika hitaji hili kuna mambo manane ya kuzingatia. Jambo la kwanza, stadi za uongozi. Jambo la pili, stadi za mawasiliano. Jambo la tatu, ubunifu na vitendea kazi. Jambo la nne, uinjilisti wa watoto. Jambo la tano, jinsi ya kutatua hatari, risk management, ambazo wanakutana nazo wavumbuzi, mabalozi pamoja na vijana wakubwa. Jambo la sita, jinsi ya kuzuia unyanyasaji wa watoto na mafundisho ya nidhamu. Jambo la saba, stadi za nishani mbalimbali. Na jambo la nane, kujifunza elimu za msaada wa kwanza, Red Cross, na elimu ya usalama.
Hitaji namba 4 linahusu maendeleo ya mtoto ambalo linasisitiza katika mambo makuu manne. Jambo la kwanza, usomaji wa kitabu cha Elimu ya Kweli cha Ellen White. Jambo la pili, inasisitiza usomaji wa kitabu cha Child Guidance pamoja na The Message to the Young People, vyote vilivyoandikwa na Ellen White. Jambo la tatu linasisitiza kujifunza maendeleo ya ukuaji wa watoto. Na jambo la mwisho inasisitiza kujua saikolojia ya watoto na vijana wakiwa pamoja.
Hitaji la tano linahusu kujiendeleza katika uongozi. Hitaji hili linasisitiza usomaji wa vitabu vinavyohusu uongozi, kujua kuongoza watu mbalimbali. Namba 2, jinsi ya kujifunza ibada yenye mguso na kuwa viongozi wa kiroho. Namba 3, kujua kutengeneza mpango kazi wa malengo ya kazi ya Mungu na binafsi.
Hitaji namba 6 linasema kujiendeleza kiafya. Hitaji namba 6 linahusu mambo kuu mawili ambayo ni yafuatayo. Jambo la kwanza, mpango wa kuishi kiafya hata katika tuzo ya AY kifedha na tuzo ya AY kidhahabu. Jambo la pili, kujiepusha na utumiaji wa madawa ya kulevya, sukari nyingi, chumvi, nguo na mapambo ya mavazi.
Katika moduli ya 7 tunajifunza kuifikia jamii. Katika kuifikia jamii tunapaswa tuweze kuielewa misingi ya Kristo kama Waadventista, na jambo la pili ni kuwafikia wahitaji kama mabalozi waaminifu wa Kristo, na jambo la tatu ni kujifunza kutoa msaada wa awali.
Kwa kuwaeleza wazazi kila ambacho mnajifunza katika madarasa yenu na maana halisi za sheria. Ingawa muda hautoshi, tungeendelea na kuelezea mambo mengine. Sasa wote mtarudia maneno haya kama kiapo ambacho huwa tunaungana kote duniani kuapa kwa ajili ya utumishi na kuishi maisha mema. Nikiwa nikisoma na wao mnarudia maneno ambayo nasoma. Tunakubali kuishi
Tunakubali kuishi
kama tamko la utume
Kama tamko la utume wa idara ya vijana, kusudi, moto na ahadi kwa kila chama,
wa idara ya vijana, kusudi, moto na ahadi kwa kila chama, na tamko la heshima la idara ya vijana tutakavyo kuishi.
na tamko la heshima la idara ya vijana tutakavyo kuishi.
Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Saidie.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa wazazi, walezi, washiriki wa kanisa hili na viongozi wa kanisa hili mahalia wamekubali vijana hawa kwa idadi iliyotajwa na kiongozi wao kila chama wajiunge katika chama cha watafuta njia, chama cha wavumbuzi, chama cha mabalozi na chama cha vijana wakubwa, kanisa mahalia la Mukendo. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa na Mungu Mwenyezi, natangaza kuwa watafuta njia kwa idadi yao iliyotajwa, wavumbuzi kwa idadi yao waliotajwa, mabalozi kwa idadi yao waliotajwa, na vijana wakubwa kwa idadi yao waliotajwa wamepokelewa katika ushirika wa chama cha wavumbuzi kote duniani, chama cha watafuta njia kote duniani, chama cha mabalozi kote duniani, chama cha vijana wakubwa kote duniani, katika kanisa la Waadventista wa Sabato mahalia mwaka 2023.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwafunza yote yatakiwayo kufunzwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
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 Na kwa niaba ya chama cha watafuta njia kote duniani na kwa niaba ya chama cha wavumbuzi kote duniani na kwa niaba ya chama cha mabalozi kote duniani na kwa niaba ya chama cha vijana wakubwa kote duniani katika kanisa la Waadventista wa Sabato, ninawakubali vijana hawa tajwa kwa vyama vyote kuwa sehemu ya ushirika wa vyama hivyo katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, vyama vilivyo chini ya General Conference, kuyaishi maadili yote ya wavumbuzi, maadili yote ya watafuta njia, maadili yote ya mabalozi, maadili yote ya vijana wakubwa. Na tangu leo wanakuwa sehemu ya vyama hivi ulimwenguni, nao wanayo haki sasa ya kuanza mafunzo ya kozi, mafunzo ya madarasa, nishani na tuzo mbalimbali, kujifunza zaidi namna ya kumtumikia Mungu na kutangaza ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 hadi fungu la 12. Mungu awabariki wote. Amina.
Amen.
Amina. Kwa matamko hayo, tangu sasa hawa ni wanachama. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya masomo yao na kozi zao, wana haki ya kupewa pini za kiulimwengu, nembo za kiulimwengu na vitu vyote vinavyohusiana na idara ya vijana kwa lengo la kutangaza Injili ya Yesu Kristo katika muktadha wa ujumbe wa malaika watatu kama tulivyopewa na Bwana Mungu wetu kama kanisa la Masalio, kuwatangazia wanadamu wote wapate kuokolewa na Yesu aweze kuja. Mungu alibariki kanisa hili na vijana hawa, muwe na ushirikiano pamoja na wazazi wote mliozaa vijana hawa na wazazi wengine ambao bado watoto wenu hawajajiunga katika vyama, wao pia wana haki. Baada ya kukubali kujiunga na vyama, tutawafanyia hayo hayo. Mungu awatangulie na Roho wa Bwana akae kwenu daima kwa ajili ya wokovu wetu na watoto wetu, kwa jina la Yesu, amina. Basi aka la kuwaweka miguuni pa Bwana. Baba yetu na Mungu wetu mwema, muumbaji wa mbingu na nchi na bahari, Mungu ambaye unatupenda sana, Mungu ambaye hupendi hata mmoja aweze kupotea, ni wewe tunayekusujudia pamoja na vijana hawa, pamoja na kanisa zima la Mukendo. Ni wewe tunayelitia jina lako kwa sababu unastahili kutukuzwa. Tunaomba utusamehe dhambi na makosa yetu, maana katika ubinadamu wetu tumetenda mabaya yasiyostahili. Vijana hawa wametenda mabaya yasiyostahili. Wazazi wetu pia wametenda yasiyostahili machoni pako. Kanisa huenda kwa ujumla tumetenda makosa na dhambi kinyume na maagizo yako. Twaja kwako Baba mchana wa leo, tunaomba msamaha wa dhambi kwa kila mmoja wetu. Tumepiga magoti hapa tukikushukuru sana kwa vijana hawa, vijana wadogo wavumbuzi, vijana wadogo watafuta njia, vijana wakubwa mabalozi na vijana wakubwa ya. Asante sana Baba kuwaita na kuweka roho yako ndani ya mioyo yao. Na Bwana, siku ya leo wamekubali kuwa wanachama katika vyama hivi ambavyo Baba kusudi lake ni jema, kusudi lake ni utumishi na wokovu. Baba, asante sana kwa vijana hawa, lakini pia nakushukuru sana kwa wazazi wao, maana ni matunda ya wazazi wao na malezi yao mema. Baba, walipozaliwa wazazi wao waliwaelekeza kwako, wakaja ndani ya kanisa hili. Wamo baadhi ambao tayari wameshabatizwa, wamo ambao bado hawajabatizwa. Mfalme Baba, asante kwa malezi ya wazazi na malezi ya walezi wao. Wenda wamo yatima katikati yao hawa, wenda wamo ambao Bwana maisha yao bado hayajanyoka. Baba, wewe ndiye mwenye kuyanyosha, ndio maana tunawaombea baraka tele. Baba, asante sana kwa kanisa la Mukendo, maana kwa conference nzima ya Mara limekuwa kanisa la kwanza kufanya induction ceremony kwa ajili ya vijana hawa. Baba, wazazi wamefurahi, vijana wamefurahi, kanisa limefurahi, mchungaji wetu amefurahi. Baba, wazee wa makanisa wamefurahi, baraza la kanisa limefurahi kuona vijana wao sasa wanawasha moto wa uhai ili waende duniani wakatangaze habari za ufalme wako, wakatangaze habari za kuja kwako mara pili. Kwa kuwa kanisa limefurahi, tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu amefurahi zaidi, maana Baba amepata watenda kazi watakaokaa miguuni pake, akiwafundisha njia ya kweli, akiwafundisha njia ya wokovu, ili Baba kwa unyenyekevu mkubwa waende duniani wakaseme habari za ufalme wako, wakawaambia wengine habari za kuja kwako mara pili. Asante sana kwa kanisa hili Baba. Asante kwa vijana hawa. Sasa Baba, na waombea baraka tele, na wabariki vijana hawa kwa baraka ambazo ulisema tukawabariki watu, maana ulisema ya kwamba twende tuwabariki watu mbalimbali, tuwabariki vijana, tuwabariki kila mmoja ambaye anahitaji baraka. Nami Baba nawatamkia vijana hawa baraka tele. Wengine wako katika masomo yao bado, wengine wako shule za misingi, wengine sekondari, wengine vyuo vya kati na vyuo vikuu. Mungu wa mbinguni, ninaomba watangulie kwa kila hatua, masomo yao yawe mema, maisha yao yawe mema, wapatie afya njema. Baba, mkemee shetani yule ambaye anatamani ya kwamba vijana wetu hawa wasikujue wewe. Mkemee Baba wa mbinguni, ili kila kijana na mwanachama ambaye siku ya leo ameingizwa katika vyama hivi na ushirika wa kiulimwengu, Mungu wa mbinguni wabariki sana. Neema yako watangulie. Walio na watoto tayari, bariki watoto wao. Walio na kazi mbalimbali katika sekta mbalimbali na serikali, sekta binafsi, ajira ya kujiajiri, kila mmoja ninamwombea baraka tele. Unapombariki Bwana, bariki mafunzo yao, bariki safari yao, na hatimaye muda mfupi ujao tufanye tena sherehe ya kuwahitimisha vijana hawa.
Baba, kwa kuwa vijana hawa wamewasha moto wa uhai, nenda katika familia zao, nenda kwa wazazi wao ukawashe moto wa uhai. Kuwepo na umoja ambao Malaki aliusema, kuwepo na amani, kuwepo na mafundisho ndani ya nyumba, kuwepo na maombi ndani ya nyumba, jioni na asubuhi na mchana. Baba wa mbinguni, vijana hawa pamoja na wazazi wao wakuinue juu. Asante kwa maana kila jambo watakaolifanya vijana hawa tangu sasa litakuwa ni baraka kwa ulimwengu, litakuwa ni baraka kwa maisha yao. Ombi hili ni la baraka kwao, ombi hili ni la kuwaweka mikononi mwako, ili Baba watumie kama upendavyo. Na kwa kuwa tumenyenyekea miguuni pako, nami sasa naomba pia niliombee kanisa zima ya kwamba wabariki, maana wengine wametoa fedha zao kwa ajili ya kufanikisha sherehe hii. Neema yako ikae pamoja na kila mmoja wetu. Tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amina. Amina. Barikiwe.